Alama mbili mtadondosha, kuna mtu anazo na mtakutana naye.
Hiyo ni kawaida, na hata wanayanga wote ukiwasikia mashaka yao, maoni yao hayapo kwenye zile alama mbili zilizodondoka, kwa sababu wanayanga wanajua hizi mbili zilizoanguka Mbeya tunakwenda kuzipata wapi, na sio sisi tunayejua, hata huyo mwenye alama zetu anajua pia kwamba Yanga ameangusha alama mbili Mbeya, atakuja kuzichukua kwetu. Ni utaratibu. Hata maoni ya wanayanga fuatilieni, hawazungumzi kwamba tushapoteza sasa ubingwa itakuwaje. No, wanajua ni swala la kukaa sawa, kuchukua alama zetu kwa mtu wetu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa hiko.
Jana walifurahishwa na sare ambayo mmeipata nyinyi.
Ligi unajua bado mapema sana, na ni haki yao kufurahi. Kama kuna mashabiki wa timu pinzani wamefurahia Yanga kwa kudondosha point, ni haki yao. Na ligi ni kwanza, iko mchezo wa pili, ni marathon. Sisi msimu uliopita tulifungwa mechi mbili double zimefuatana hivi. Tumepigwa na Azam, tukapigwa na Tabora, tuka drop point 6 ndani ya siku chache. End of the day tumeenda kuchukua uchampioni, si ndio bwana? Kwa hiyo tumeangusha alama mbili katika msimu ambao dhamira yetu ni kufanya vizuri ilivyokuwa msimu uliopita. Hatujapoteza bado, tunarudi kupumzika. Mbeya hujua yenyewe ni pazito, si mnawachukuliaje? Sisi mwaka jana tumemfunga Ken Gold pale, kumbukeni, goli 1-0. Kuna mpira Mwadi Diarra alizungushana nao kwenye mstari huku, ulikuwa unaingia kambani ule. Helfred Lukindo, si Lukindo alipiga header Ken Gold. Papi kala mwamba ikazunguka hapa. Tukapata ushindi wa point 3 pale, goli 1-0. Sekunde wachomoe wale watu. Mbeya pazito ndugu zanguni. Mimi ndio maana jana nikapost nikawaambia wana Yanga, tusemeni alhamdulillah. Kwa mazingira ya hapa Sokoine yalivyo, tumeshakuja hapa mkoa huu tukafungwa mara mbili hapa na Ihefu, tukaangusha point sio na Mbeya hawa miaka ya nyuma. Kumekuwa na changamoto nyingi sana hapa. Tukipata alama moja tusemeni alhamdulillah, tushukuru kwa hichi kidogo, twende tukajipange. Safari inayofuatia ni Malawi. Twende tukakiwa. Azizi Andabwile.
National team player.
National team player. Kaka vichwa viwili tu. Yanga tamu bwana.
Ameitwa Pacome kwenye
Sio kaitwa. Mchezaji pekee anayecheza ligi ya ndani hapa Afrika kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast ni Profesa Pacome Zouzoua peke yake. Wenzake wanacheza huko England, unakuta Serie A, unakuta La Liga, wanachanganyana pale na Pacome Zouzoua. Yaani tumepata balozi mzuri klabu yetu ya Yanga, anakwenda kuchanganyika pale na kina Adingra pale, kina Sebastian Haller. Wewe umetoka wapi? Umetoka Dortmund. Wewe umetoka Sui Sevilla. Wewe Young Africans Sports Club. Pacome anawajibu pale. Mimi nimetoka Yanga Tanzania. Wanamuuliza huko Tanzania Ivory Coast huko peke yako namba 10? Naambia tuko wengi lakini nimekuja. Wewe bwana wewe.